Oktoba 9 Simba watakuwa nchini Angola kuwakabili wapinzani wao Primeiro de Agosto katika mchezo wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa katika dimba la 11 de Novembro lililopo katika mji wa Luanda nchini Angola. Sokadata tayari tulishafanya uchambuzi wa awali juu ya timu ya Primeiro de Agosto. Katika uchambuzi huo tuliangazia hali ya kiuchumi, mataji na historia ya De Agosto kama klabu ya michezo, lakini pia tuligusia kiufupi masuala ya kiufundi. Leo ni mwendelezo wa kiufundi kwa undani zaidi. Kupitia hapo utapata kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kikianza, Sokadata inaamini kuwa Simba itapata ushindi ugenini. Nikutoe hofu tu kuwa kwa timu kama De Agosto, Simba ina nafasi nzuri ya kupata ushindi ugenini, tena wa goli zaidi ya moja. Hii inawezekana kwa kuanza na kikosi kama hiki ambacho tutakichambua hii leo. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya Sokadata leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la Sokadata Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ligi ya nchini Angola bado haijachangamka. Timu zipo katika mzunguko wa pili, maana yake zimetoka pre-season muda sio mrefu, hivyo kama ni moto bado haujakolea. Hapa namaanisha kama ni mbinu basi zinatakiwa kuanzia katika mechi za hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika dhidi ya Red Arrows. Lakini pia De Agosto msimu huu hawana ongezeko la wachezaji wapya kiasi cha timu kukosa muunganiko, lakini changamoto yao kubwa ni kukosekana kwa morali ndani ya uwanja kutokana na matatizo ya kiuchumi wanayopitia. Hali hii imesababisha kuondoka kwa aliyekuwa kocha wao mkuu Mserbia Sladan Vasiljevic, na kwa sasa timu hiyo iko chini ya Philip Zanza kama kocha mkuu wa mpito. Hii inaendelea kusisitiza kuwa ukitaka kuijua De Agosto kiufundi, basi unatakiwa kuitazama katika kipindi hiki cha kocha Philip Zanza ambaye ameisimamia timu katika michezo miwili dhidi ya Red Arrows na hata kushinda ugenini kwa goli 1-0 kisha kupata sare ya 1-1 nyumbani. Acha tuingie dimbani tuone ni nani akaanze na nani asianze kwa kikosi cha Simba. Kwanza kabisa lazima tujue masuala kadhaa ya kitakwimu ambayo yatatoa picha ya awali, picha ambayo itawaongoza Simba wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Katika mechi mbili dhidi ya Red Arrows, De Agosto walikuwa na wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 43.5 dhidi ya asilimia 56.5 za Red Arrows. Katika mchezo wake wa nyumbani, De Agosto alimiliki mpira kwa asilimia 44 dhidi ya 56 za Red Arrows. Kupitia takwimu hizi utabaini mambo kadhaa. Kwanza, De Agosto sio timu ya kumiliki mpira, haijalishi wako nyumbani au ugenini, mara zote humwachia mpinzani mpira wake. Kwa mfano, ugenini De Agosto alipiga jumla ya pasi 248 dhidi ya pasi 447 za Red Arrows. Nyumbani kwao De Agosto alipiga pasi 268 dhidi ya pasi 408 za Red Arrows. Hii inamaanisha mashambulizi yao hayahitaji pasi nyingi. Maana yake miongoni mwa silaha zao muhimu ni mashambulizi ya kushtukiza, lakini pia ni wazuri zaidi kufanya mikimbio mingi bila mpira. Ili kukinzana na hili, Simba anatakiwa wakacheze kama wapo nyumbani, wakaweke mali chini, wakaongeze umakini na usahihi wa mambo yao wakiwa uwanjani. Kwa Simba ya Mgunda ukisema kumiliki mpira, basi Chama aanze hapa juu ya Jonas Mkude na Mzamiru Yassin. Pembe tatu hii ina namna inavyofanya mikimbio yake, kwa maana Mzamiru Yassin kama box to box ambaye timu ikiwa inashambulia huhakikisha anamsogelea karibu Chama. Kusogea huku huifanya timu kuendelea kumiliki mpira kwa pasi fupi fupi, lakini pia kuifanya idadi ya wachezaji wa Simba katika nusu ya mpinzani kuwa kubwa. Jonas Mkude kuna kitu amekionyesha dhidi ya Dodoma Jiji, kitu ambacho kinamfanya kuwa mchezaji sahihi kuanza katika mechi kama hii. Dhidi ya Dodoma Jiji Simba ilipiga pasi 475 ikiwa ni idadi kubwa ya pasi kuliko mechi yoyote nyingine msimu huu. Mkude alikuwa ni mtu muhimu katika kufanikisha hili, lakini pia alipiga ndefu za kuswitch kulia na kushoto. Switching zake zitawahamisha De Agosto kutoka ukanda mmoja hadi mwingine. Hii itaongeza mzigo kwao na kuwachosha zaidi. Bila shaka unajua kukaba eneo dogo hulinda nishati ya mchezaji kuliko kukaba Eneo kubwa. Kumbuka Simba katika mechi hii inatakiwa kutawala dimba zaidi ya sehemu zingine zote za uwanja. Takwimu zinaonyesha katika mechi zake mbili dhidi ya Red Arrows, usahihi wa pasi zao ni wa wastani wa asilimia 73.5, huku nyumbani kwao wakiwa na accuracy ya asilimia 77, yaani kati ya pasi zao 268 walizopiga, pasi 206 zilikuwa sahihi. Maana yake De Agosto hupiga pasi chache, lakini nyingi huwa ni sahihi, kwa maana zinafika kule zilikotakiwa kufika. Licha ya hayo yote, lakini bado walipoteza pasi 52. Namna nzuri na pekee kwa Simba kutumia pasi 52 zinazopotea ni kuanza na wachezaji wenye kasi, hasa kuanzia ukanda wa kati na wa mwisho, ili kurahisisha mashambulizi ya kushtukiza. Kulia kwa Chama naanza na Augustine Okrah, na juu ya Chama naanza na Moses Phiri. Naanza na Okrah mbele ya Kibu Dennis kwa sababu mechi hii Simba hawatakiwi kuwalazimisha De Agosto kupoteza mpira, badala yake wanatakiwa wenyewe kuwa bora wakiwa na mpira. Kibu Dennis ni mkabaji na hana mchango mkubwa katika umiliki wa mpira ukilinganisha na upokonyaji mpira. Kasi ya Kibu kwenda mbele ni ndogo ukilinganisha na kasi ya Okrah kwenda mbele. Kibu hayuko direct sana, hupiga pasi nyingi za pembeni, sideway passes kuliko forward passes. Hii ndio inanifanya kuanza na Okrah ubavuni mwa Chama, lakini pia natarajia Okrah atasaidia umiliki wa mpira, muda huo huo atashambulia pembeni mwa uwanja. Moses Phiri yupo hapa kama mtego. Jukumu lake ni lile lile kama alivyofanya na Dodoma Jiji, kushuka chini kumsaidia Chama, kuchukua mipira kwa Chama na kumzunguka John Raphael Bocco ambaye ataanza hapa juu kama standing striker. Phiri anatakiwa kumzunguka Bocco pande zote, kulia na kushoto, lakini zaidi akatawale kulia. Kutawala kulia kutamfanya beki wa kati kushoto wa De Agosto ashindwe kupanda na kuungana na kiungo wake wa ulinzi, kisha kuisukuma timu kwenda juu ya uwanja. Lakini pia kuna kazi maalumu ya kufanya katika mechi hii. Takwimu zinaonyesha katika mechi yao ya nyumbani Red Arrows walinaswa katika mtego wa kuotea mara mbili, huku mchezo wa kwanza wakinaswa mara tano na kufanya jumla kuwa 7. Hii ni majibu tosha kuwa safu ya ulinzi ya De Agosto ina tabia ya kuchezea juu na kutumia offside trick. Bocco anatakiwa kuwalazimisha mabeki wakati wa De Agosto kubaki chini muda mwingi na kuua mbinu yao. Muda huo huo Moses Phiri awe free kufanya mikimbio kulia na kushoto ili kuwaharibia marking yao. Hadi kufikia hapa, kuanzia ukanda wa kati hadi ukanda wa mwisho, mfumo ni 2-2-1-1. Hapa patabadilika kutokana na vipindi vya kushambulia, kushambuliwa na vipindi vya mpito. Wakati wa kushambulia Mkude atabaki chini huku Mzamiru akijitahidi kuungana na Chama, kisha Moses Phiri naye kuungana na John Bocco ili kuongeza namba ya wachezaji wa Simba kwenye box la De Agosto. Augustine Okrah ndiye atakayeifanya timu kuwa flexible. Yeye ndiye atakayeamua mikimbio ya Chama iwe ni ya wima au ulalo, kwa maana akienda pembeni Chama, Phiri na Mzamiru wanatakiwa nao kusogea. Kusogea kwao kutaifanya Simba kuendelea kumiliki mpira, lakini pia hata wakiporwa mpira basi waweze kufanya marking ya haraka haraka.
Tuachane na eneo hilo, acha tuingie kwenye safu ya ulinzi na golikipa.
Takwimu zinaonyesha katika mechi mbili De Agosto wamepiga jumla ya mashuti 23 huku nyumbani kwao wakipiga mashuti 10. Kona jumla walipiga 6 huku nyumbani kwao wakipiga kona 2 pekee. Lakini pia ukiyatazama aina ya magoli yao utaona ni jinsi gani yana uhusiano wa karibu na mipira ya kutenga na krosi kama kona. Maana yake tahadhari ya kwanza ni kwa mabeki wa pembeni kuwa na marking nzuri, lakini pia mabeki wa kati kuwa na uwezo mkubwa katika mipira ya hewani, kuwini battles za mipira ya 50 kwa 50, lakini pia kuwa tough, wenye nguvu na kasi. Mabeki hao lazima wawe na kasi ya kimaamuzi. Sehemu ya kufanya uokozi wanatakiwa kufanya hivyo, sehemu ya kutoa pasi wanatakiwa kutoa, na sehemu ya kubutua wanatakiwa wabutue kwa haraka zaidi. Hapa naanza na pembe tatu, Manula golini, Kennedy kushoto na Inonga kulia. Simba katika mechi hii inatakiwa kumiliki mpira na katu haiwezi kumiliki mpira kama haitaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma ya uwanja, yaani kwa golikipa chini ya muunganiko na mabeki wake. Inonga ni mzuri katika kupokea na kutoa pasi. Hii ni sawa na Kennedy japo sio kwa ubora mkubwa. Uzuri wa Kennedy hapa ni ugumu alionao na uwezo wa kuwini battles za mipira ya 50 kwa 50 angani na ardhini. Hivi karibuni Kennedy akicheza katika eneo hili huwa ni mtulivu zaidi na mwenye uwezo wa kuangaza macho juu. Kumbuka kipindi cha nyuma Kennedy akipokea pasi ni Lazima kwanza ampe beki mwenza, lakini siku hizi ana uthubutu japo wa kutoa pasi kwa kiungo wake wa ulinzi. Sijamweka Onyango kwa sababu ya game fitness yake kuwa ndogo, lakini kama kati ya Inonga na Kennedy mmoja hata kuwa fiti, basi hakuna namna nyingine zaidi ya kuanza na Onyango na Watala. Pembeni huku hakuna shida kubwa, kushoto ni Shabalala na kulia ni yeyote yule. Kikubwa tu ni umakini pembeni mwa uwanja. Mabeki wa pembeni wanatakiwa kusoma nyakati sahihi za kupanda kushambulia na kushuka kujilinda. Kwa leo acha niishie hapa, niambie nani aingie nani atoke kwa kikosi hiki. Unaiona Simba ikishinda ngapi? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.